Vitu vingi sana wakati naliunganisha, kwa kweli haikuwa jambo rahisi. Kwa hiyo nitajitahidi kukimbia kwa sababu ya muda, kwa sababu vyote hivi ni muhimu na sijui Mungu atakuwa anazungumza na nani hapa. Kwa hiyo nikuombe mtu wa Mungu, kaa vizuri, lakini pia nikuombe usiondoke. Viko vitu vimeandaliwa, nikuombe usiondoke. Nikikwambia vyote vimekwisha kuandaliwa, naomba ujaribu kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kichwa chetu kama nilivyotangulia kusema kinasema mtafuteni Mungu nanyi mtaishi. Wakati najaribu kukitafakari hiki kichwa, nilianza kujiuliza haya maswali. Kwa nini tumtafute Mungu ili tuishi? Kuna uhusiano gani uliopo kati ya maisha ya mwanadamu na kumtafuta Mungu? Nilianza pia kujiuliza, endapo hatutamtafuta Mungu, ni kitu gani ambacho kitapungua kwenye maisha yetu? Na ni maisha gani ambayo tunaambiwa hapa kama hatutamtafuta Mungu hatutaweza kuishi? Bwana Yesu asifiwe. Wakati natafakari hayo maswali, nikaenda kitabu cha Mwanzo, Mwanzo kwenye uumbaji, tuone maisha yalikoanzia. Maisha yake yalianzia sura ya kwanza kwenye kitu cha uumbaji. Katika sura ya kwanza na ya pili tunamwona Mungu akifanya uumbaji katika maeneo mawili. Alianza kufanya uumbaji rohoni, akaja kufanya uumbaji mwilini. Na uumbaji ambao alikuwa anaufanya rohoni, aliufanya kwa kila kitu ambacho unakiona leo kwa macho yako ya damu na nyama. Vyote ambavyo unaviona Mungu alianza kuviumba rohoni kwanza. Aliumba mbingu na nchi, akaumba ndege, akaumba samaki, akaumba kila kitu na akamuumba pia na mwanadamu rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sura ya pili sasa ndipo anakuja kumweka huyu mwanadamu katika bustani. Sasa tukiangalia ile bustani ambayo Mungu alimuweka, vitu vyote ambavyo vilikuwepo kule bustanini ndivyo ambavyo alivitengeneza au aliviumba huko rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha ya huyu mwanadamu hayakuanzia mwilini pale bustanini, yalianzia rohoni. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho Mungu alishamwekea huyu mwanadamu kila kitu ambacho atahitaji katika maisha yake. Kwa hiyo katika sura ya pili alipomuumba akamweka mwilini, alikuwa anajaribu kukiishi kile kitu ambacho Mungu alikiweka huku rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani ambacho tunaanza kukiona hapo? Kumbe hata wewe kabla hujazaliwa tayari Mungu alishakuwekea maisha. Kuna aina ya maisha ambayo Mungu anataka uishi na alishayaweka. Kwa hiyo unapozaliwa wewe unafanya kuyaishi yale maisha ambayo Mungu alikupa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hili nikwambie kitu kimoja, uko mbele utanielewa. Mungu akumuumba mwanadamu kuumbwa na Mungu uishi kwa ajili yako. Mungu alikuumba uishi kwa ajili yake. Na kama alikuumba uishi kwa ajili yake, basi jua kuna aina ya maisha ambayo Mungu anatamani kuyaona ukiyaishi. Na haya ndiyo maisha ambayo nimekuambia alianza kukutengenezea katika sura ya kwanza alipofanya uumbaji wake rohoni. Na haya maisha yamebeba kila kitu ambacho unahitaji. Tunamwona mwanadamu pale bustanini, Adam na Hawa. Mungu aliwapa chakula. Mungu alimpa Adam na kitu cha kufanya, akawekea kila kitu na hakuishia hapo. Ilikuwa ni utaratibu wa Mungu kumtembelea huyu mwanadamu bustanini. Hii ilikuwa ni ishara kwao ya kwamba yeye yupo kuwasaidia ikiwa watahitaji msaada wowote katika maisha ambayo amewapa pale bustanini, yuko tayari kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata na wewe pia Mungu anapokupa haya maisha anakuwekea na kila kitu ambacho utahitaji. Na ndani ya hayo maisha hatuishi kama tunavyotaka. Kama nilivyotangulia kukuambia kwamba ukumbwa na Mungu uishi kwa ajili yako. Mungu alikuumba uishi kwa ajili yake. Kwa hiyo Mungu atataka katika maisha yako aliyokupa hapa duniani uishi kama anavyotaka yeye. Ndio maana pale bustanini aliwapa wanadamu maelekezo ya kitu gani wanapaswa kufanya na kitu gani hawapaswi kufanya. Ile ilikuwa ni ishara ya kwao kwamba Mungu anataka waishi kama wao, kama yeye Mungu anavyotaka. Kwa hiyo kuishi kwao kwenye yale maisha kulitegemea ni jinsi gani watayashika yale maelekezo ya Mungu. Hivi Mungu hakufanya pale bustanini, hakufanya tu kwa Adam, hata kwako pia. Hatuishi kwa bahati mbaya, tunaishi kwa maelekezo ya Mungu.
Na hiyo maelekezo ya Mungu tunayapata wapi? Maelekezo ya Mungu tunayapata huku. Huku ndiko tunakoyapata maelekezo ya Mungu, kujua Mungu anataka tuishi maisha gani. Ni rahisi sana ukaamua kufanya chochote ambacho unajisikia, lakini madhara yake ni makubwa. Hawa wanadamu Adam na Hawa walipoyaacha maelekezo ya Mungu wakaishi kwa ajili yao, waliyapoteza maisha ambayo Mungu aliwapa. Na hichi ndicho kitu ambacho shetani anapiga vita kwetu sisi wanadamu, tuyapoteze yale maisha ambayo Mungu alitupa, kwa sababu shetani na yeye anajua ndani ya hayo maisha hawezi kumgusa mwanadamu. Ndio maana akatafuta kila namna ya kufanya amuondoe mwanadamu kwenye yale maisha, na akatumia njia hii ya kupeleka maarifa ya uongo, mafundisho ya uongo kwa mwanadamu ili kumpofusha asiyashike yale maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata nawe ni jukumu na ni kazi yako kujua Mungu anazungumza nini kwenye maisha yako, Mungu anataka nini kwenye maisha yako. Maelekezo ambayo Mungu atanipa mimi ni tofauti kabisa na maelekezo ambayo atakupa wewe, kwa sababu maisha yetu hayafanani kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine usije ukasubiri uje baadaye kuhubiriwa kama hivi. Mungu anaweza akaachilia neema kwa hiyo mtumishi ambaye atasimama siku hiyo akazungumza neno la kimaelekezo kwako. Sasa hiyo ndio mpaka neema. Lakini usipojifunza kujenga mahusiano yako vizuri na Mungu, kuna maelekezo ambayo hutayapata ambayo yatakayobeba msaada mkubwa sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Madhara ya kutoshika maelekezo ya Mungu ni kumtenda Mungu dhambi. Na hapa naomba nisizungumze sana, nimeshagusia kwa kutoshika maelekezo ya Mungu walimtenda Mungu dhambi. Na baada ya huyu mwanadamu kumtenda Mungu dhambi, akatoka katika yale maisha ambayo Mungu alimpa. Akawa anaishi maisha ambayo hayana Mungu kabisa. Na Biblia inatuambia mwanadamu akawa anaishi maisha ya uovu. Na katika maisha yao ya uovu ambayo alikuwa akiishi, viko vitu ambavyo vilikuwa vikipungua katika maisha yake siku badala ya siku. Na vilikuwa vinapungua kwa sababu Mungu hakuwa katika maisha yao tena. Kitu kimoja hapo ambacho kilianza kupungua katika Mwanzo sura ya 6, Mungu alianza kuwapunguzia maisha ya kuishi. Ukisoma nyuma tulikotoka sura ya 5, ya 4 na ya 3, tunaona kuna kizazi kilipita, wanadamu walikuwa wanaishi mpaka miaka 900, miaka 600. Lakini sura ya 6 Mungu akampunguzia mwanadamu maisha ya kuishi, kaanza kuishi maisha ya miaka 120. Kwa hiyo baada ya hapo mwanadamu alianza kuishi maisha magumu kwa sababu alikuwa anaishi maisha ambayo hayakuwa ya kwake. Na tunaendelea kuona vizazi na baadhi ya vizazi viliinuka na vilipita kwenye mazingira magumu sana. Na tunaona pia wana wa Israeli walipita kwenye mateso makubwa, na yote yalifanyika kwa sababu walikuwa wanaishi maisha ambayo si ya kwao. Sasa neema ya Mungu ni kubwa sana na upendo wa Mungu ni mkubwa sana. Kwa kitu ambacho alikiweka kwenye maisha ya mwanadamu, akawahurumia hao wanadamu. Akaanza kutumia watu katikati yao, akainua watu ambao watasimama kwa ajili ya Mungu, ili Mungu awatumie hao kuwasaidia wana wa Israeli. Na kitu gani ambacho alikuwa anakitafuta ni kile ambacho nimekuambia, hawa watu waishi kama Mungu anavyotaka. Na utaona hilo kwa wale watu ambao Mungu aliwainua, walikuwa wanafanya kitu kimoja katika kila kitu ambacho walikuwa wanakifanya. Kabla ya kukifanya walikuwa wanakuja kwa Mungu kumuuliza Mungu, kuna hii vita tunaiendea hatuiendei? Kuna hili jambo tunalifanyaje? Kwa hiyo ile ilikuwa ni ishara ya kwamba katika nafasi ambayo Mungu amewapa, lakini katika lile kundi ambalo Mungu amewapa, walikuwa wanataka kutembea kama Mungu anavyotaka, na walikuwa wanataka kuishi kama Mungu anavyotaka. Na tunaona matunda kwao. Mungu aliwasaidia. Waliposimama na Mungu, walishinda vita zao, walipata chakula na kila kitu ambacho walihitaji. Walipomwacha Mungu, walikosa vyote na kuangamia waliangamia. Walipoteza uhai huko rohoni kwa sababu Mungu hakuwa pamoja nao. Na walipopoteza uhai huko rohoni, unapomkosa Mungu huko ndani, tegemea kupata ulinzi itakuwa ni ngumu kwako. Maisha yako yatakuwa magumu sana, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tunaendelea kumuona Mungu wakati hawa na Waisraeli wanapita katika kipindi kigumu cha Mungu akiwainua watu.
Mungu anawasaidia wale watu wakifa wanapita mahali pagumu. Mungu akamwonea huruma huyu mwanadamu, akasema ngoja nimsaidie huyu mwanadamu asimtegemee mtu kujenga uhusiano wake na Mungu, amtegemee Mungu peke yake. Ndipo akamtuma Yesu Kristo kuja huku duniani, kuja kutukomboa, kuokoa maisha yetu katikati ya vyote ambavyo tulipoteza. Akaamua kumtuma huyu Yesu aje kuyaokoa maisha yetu, na gharama ilitumika, gharama kubwa sana, kwa sababu kitu ambacho Mungu alikiweka kwa mwanadamu hakikuwa kitu kidogo. Ndio maana ilitumika njia ngumu ya mtu mmoja kufa pale msalabani. Haikuwa njia ya kawaida. Kuna kitu kikubwa ambacho Mungu alikuwa anakitafuta ndani yako. Labda nikutafakarishe. Nilitafakari hivi, niliogopa. Pengine tukuwaza gharama ambayo ilitumika ya Yesu kuja kuiokoa maisha ya mwanadamu. Ngoja nikutafakarishe kidogo. Thamani alionayo mwanadamu ilikuwa kubwa sana. Ndio maana Mungu alikubali kumtoa Yesu Kristo. Alikubali kutoa kitu chake cha thamani kwa ajili yako. Alikubali kutoa mwanae wa pekee. Mwanae wa pekee. Alitoa kitu chake cha thamani kwa ajili yako. Kwa hiyo thamani yako ni kubwa, na alikuwa anatafuta kitu kikubwa sana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu chukua nafasi ya Mungu. Wewe unapotoa kitu chako cha thamani kwa watu, unapotoa kitu chako cha thamani kwa watu, halafu wakakipokea vibaya au wakakitumia vibaya, hivyo wanajisikiaje? Huwa wanajisikiaje vibaya? Na huwa unafanyaje? Tunachukua uamuzi mgumu. Tunachukua uamuzi mgumu sana. Lakini Mungu alikubali. Alisema acha nitoe kitu changu cha thamani, acha kidharauliwe, lakini kuna mtu ninamtafuta. Kuna maisha ya mwanadamu nilikuwa nayatafuta. Kwenye nikwambia na kitu kingine. Kwenye nikwambia na kitu kingine. Alituonyesha upendo wake kupitia mwanae Yesu Kristo. Na alijua kabisa atatupenda. Na atatupenda, na alijua kabisa pia katika upendo wake tutauchezea upendo wake. Hiko hakikumsumbua. Hakikumsumbua kabisa. Akasema acha huyu mwanadamu achezee upendo wangu, lakini mimi nataka maisha yake. Namtaka huyu mwanadamu. Chukua tena nafasi ya Mungu. Chukua tena nafasi ya Mungu. Unapoonyesha upendo kwa mtu yule uliyempenda, ukamwonyesha upendo wako na akauchezea, hivyo unajisikiaje? Tunajisikiaga vibaya sana na inatupelekea kuchukua maamuzi magumu sana. Lakini leo pia Mungu alikumsumbua. Nataka nikuonyeshe gharama ambayo ilitumika ili ujaribu kutafakari ni kitu gani ambacho Mungu alikuwa anatafuta kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie na kitu kingine, viko vingi, lakini nikwambie na kitu cha mwisho. Ilimgharimu Mungu kutengana na mwanae pale msalabani kwa ajili yako. Pale msalabani tulimsikia Yesu akipiga kelele akasema, Eloi Eloi lama sabachthani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Barikiwa mtumishi. Akasema Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Sasa mnaweza mkajiuliza ni kitu gani ambacho kilitokea pale msalabani. Sikia, mshahara wa dhambi ni mauti, mauti ni kutengwa. Yesu alibeba dhambi zetu pale msalabani. Alipobeba dhambi zetu pale msalabani, mshahara wa dhambi ni mauti, mauti ni kutengwa. Akatengana na baba yake. Alitengana na baba yake kwa ajili yako. Kwa nini usijue thamani yako? Kwa nini usimtafakari Mungu katika maisha yako? Alikubali kutengana na mwanae. Nasikia nikwambie, wao ni wa umilele, hawajawahi kuachana. Yesu alikuwa anasikia kitu cha ajabu sana huku ndani. Alikuwa anasikia kitu cha ajabu kuna nani? Hakuwahi kusikia iko kitu. Ilikuwa mara ya kwanza yeye kuachana na baba yake, na waliachana kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi ngoja nikwambie kitu mtu wa Mungu. Ngoja nikwambie kitu mtu wa Mungu. Muda wetu si rafiki, najaribu, natamani upate kitu cha kukusaidia ndani ya hiyo maisha ambayo Mungu anataka tuishi, yaliyomfanya kuja kumleta Yesu Kristo aje kutuokoa. Alikuwa anatafuta kitu kikubwa. Huwa tunatafuta misaada mingi, huwa tunatafuta kufanikiwa, lakini mimi nikwambie, ndani ya maisha ambayo Mungu amekupa kufanikiwa, ndicho tunachokiona pale bustanini. Mungu alipomweka mwanadamu alimpa na kila kitu ambacho atahitaji. Unahitaji chakula, pale bustanini aliwapa matunda. Unahitaji kazi, pale bustanini aliwapa cha kufanya. Unahitaji kuoa na kuolewa, Adamu pale bustanini alimletea mtu kwenye yale maisha. Kwenye yale maisha alimletea Alimletea msaidizi, alimletea kila kitu ambacho anahitaji. Huwa tunatamani kuona Mungu anatufanikisha huku nje bila kumtafuta Mungu na kujenga mahusiano yetu binafsi na Mungu. Mimi nikwambie utaratibu wa Mungu ni huu. Ili aweze kukusaidia anataka umjue yeye kwanza. Ndio maana anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Kwa hiyo hayo mema yapo. Issue ni kwamba umemjua Mungu. Mungu ni nani ndani yako? Yeye haanzi kukusaidia huku nje, anaanza kukusaidia huku ndani. Ndio maana pale kwenye uumbaji alianza kufanya uumbaji rohoni, ndipo akaja kufanya uumbaji mwilini. Alituonyesha ya kwamba ili niweze kukusaidia katika maisha yako, wala sianzi huku mwilini, ninaanzia huku rohoni. Huku ndiko ambapo nitaachilia msaada wangu. Unahitaji kushinda vita unayopitia, kaa vizuri na mimi huko ndani. Unahitaji kupata kazi, kaa vizuri na mimi huko ndani. Unahitaji jambo lolote lile katika maisha yako, Mungu anataka ukae na yeye vizuri kwanza, umtafute yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huko ndiko ataachilia hizo baraka, huko ndiko ataachilia huo ushindi katikati ya changamoto zote unazopitia. Oh, yeye yupo kukusaidia na atakusaidia katika jina la Yesu, na atakusaidia katika jina la Yesu. Akukosea kukuumba, akukosea kukupa hayo maisha, ameshakuwekea kila unachohitaji. Wewe ni swala la kujenga mahusiano yako vizuri na yeye. Ndio maana anasema utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na yoyote mtazidishiwa. Yapo ndani yake, yapo ndani yake. Ndio maana alitutoa katika nguvu za giza akatuhamisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Huo ufalme wake ndio umebeba kila tunachohitaji, na uliturudishia yale maisha aliyotopa pale bustanini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natamani nikuwekee kitu ndani yako. Natamani imefika hatua tunamfanya Mungu wetu kama ana makosa. Inafika hatua tunamfanya Mungu wetu kama alikosea kutuumba. Tunafika hatua tunaanza kumlaumu Mungu na kumwambia mbona napita hapa? Mbona napita hapa? Lakini kumbe hatukujenga mahusiano yetu nzuri na Mungu huko ndani. Mungu naye anatusikitikia. Anasema huyu mwanadamu mbona ananilalamikia mimi? Mbona analalamikia mimi? Na hajajenga uhusiano wake vizuri na Mungu. Kwa hiyo kuna wakati tunapita, Mungu anasikitika kwa sababu akitutazama anaona tunalia tu bila sababu. Mnamkumbuka yule mwanamke Mariamu Magdalena wakati anaenda kaburini asubuhi, mwili wa Bwana Yesu umewekwa kule kaburini. Amefika kule kaburini, mwili wa Bwana Yesu ameukosa. Akaanza kulia. Sasa jinsi alikuwa analia nini? Alichanganyikiwa. Anaenda kuambia na wanafunzi wa Yesu ya kwamba Yesu hayupo kaburini. Petro anatoka mbio. Petro amechanganyikiwa. Anasema inakuwaje sasa mwili wa Bwana Yesu hayupo? Wamechanganyikiwa. Wanafika kule kaburini, Petro anashuhudia, oh, Yesu kweli hayupo. Wanaanza kusikitika. Petro anaondoka anahuzunika ndani yake. Mariamu anabaki pale analia. Sasa mimi nikuulize, Mariamu alikuwa analia nini? Petro alikuwa anahuzunika nini? Kuto kumkuta Yesu kule kaburini ilikuwa ni ishara nzuri kwao ya kwamba amefufuka, hayupo kaburini. Wao hawakujenga mahusiano yao vizuri na Mungu. Kwa hiyo walijikuta wanalia na Mungu kule mbinguni alikuwa anashangaa kweli. Akaambia, hebu malaika, hivi mwanadamu analia nini? Bwana nimeshamsaidia. Ile ni ishara nzuri kwao, kwa nini analia? Kwa kuna wakati tunalia, Mungu anatushangaa. Huyu mwanadamu analia, kwani asijenge mahusiano yake vizuri na mimi? Hata kama kuna changamoto anayopitia, lakini mimi nikwambie kile ambacho Mungu alinifundisha. Changamoto inazidi kwako, wewe mjue Mungu. Unaendelea kumjua Mungu, changamoto unaona bado inazidi, ongeza kiwango cha kumjua Mungu. Wakati unaongeza kiwango cha kumjua Mungu, ukitazama huko ukiona bado changamoto zinazidi, wewe chochea mahusiano yako na Mungu. Chochea mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnamkumbuka na Gideoni. Gideoni kwenye Waamuzi 6 Tunakutana na habari ya wana wa Israeli na Wamidiani. Wana wa Israeli walianza kuishi maisha ya uovu, Mungu akawaacha, wakainuka Wamidiani. Hawa watu wakainuka wakawatesa sana wana wa Israeli. Wakawatesa sana wana wa Israeli. Sasa kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Gideon. Malaika Mungu akamtuma malaika kama hivi, kamwambia Gideon, namhitaji, kuna kitu nataka nifanye kwa. Sasa ukipata nafasi soma mwenyewe Waamuzi 6. Lakini tunaona malaika baada ya kumtokea Gideon, Gideon anaanza kumlalamikia yule malaika. Anamwambia, yuko wapi Mungu ambaye tulisikia habari zake akiwatendea baba zetu matendo makuu? Anamlaumu Mungu kana kama Mungu amewaacha, lakini kumbe wao ndio walimwacha Mungu, waliishi maisha ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natamani mtu wa Mungu, ndani yako hijengeke kiu. Kuna wakati hatuna haja ya kumlaumu Mungu. Mimi wakati naanza kujifunza kujenga mahusiano yangu binafsi na Mungu, hii kitu kweli ni kwamba ilinisumbua. Lakini siku moja nilikaa nikatafakari, hivi kama kuna changamoto ninapitia, ni nani ambaye ana shida kwenye hii changamoto? Wakati natafakari hilo, haraka sana Roho Mtakatifu akaniambia, Mungu hana makosa wala Mungu hana shida. Kwa moja kwa moja nikajua kumbe mimi ndio nina shida. Nikajiuliza swali la pili, msaada wangu unatoka wapi? Moja kwa moja nikapata jibu ya kwamba msaada wangu unatoka kwa Mungu, na hiyo ikanisaidia katikati ya changamoto zote ambazo ninapitia, wala sitasimama kutamka neno lolote kwa ajili ya Mungu. Nimepatwa na mabaya, sijapatwa na mabaya, mimi nitabaki kumkiri huyu Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Awe amenipa ninachokitaka au hajanipa ninachokitaka, yeye atabaki kwa yote katika yote kwangu. Nami natamani mtu wa Mungu, kwa kutojenga mahusiano yetu binafsi na Mungu kumetutengeneza kitu kibaya. Tunatamani miujiza lakini hatumtaki mtu wa miujiza. Tunatamani kuona Mungu akitufanikisha lakini hatutaki kukaa na yeye vizuri. Mimi nikwambia mtu wa Mungu, kaa vizuri na Mungu, utakuja kushuhudia siku, hata kama sio hapa, utakuja kuambia watu wengine ya kwamba kumjua Mungu kuna raha. Kipindi cha corona, nilikuwa na muda ningekupa ushuhuda wangu binafsi. Kipindi cha corona, Mungu alianza kuniita kwa neema yake na akaanza kunionyesha raha ya kumtafuta yeye na kujenga mahusiano binafsi na yeye. Mimi nakwambia sijawahi kujuta. Nilijutia tu kwamba kwa nini sikujua kile kitu muda mrefu. Kumbe kimebeba kitu kikubwa hivi. Hivi kumbe nikiishi maisha ambayo Mungu amenipa, ndani yake amebeba baraka, yamebeba kila ninachohitaji. Nilijutia sana kwa sababu ndani ya maisha nikuongeze pia kitu kingine, yamebeba ulinzi. Wengi tunataka watoto wetu walindwe, tunataka kazi zetu zilindwe, tunataka maisha yetu yalindwe, lakini hatutaki kulinda uhusiano wetu vizuri na Mungu. Hatutaki kujenga uhusiano wetu vizuri na Mungu. Hatuwezi. Mungu hawezi kuachilia huo ulinzi. Hawezi kuachilia ulinzi. Ndio maana pale bustanini alipomweka mwanadamu palikuwa na maisha pia nje ya bustani. Kwa alimwekea mipaka ya kama maisha yako yatakuwa hapa, na akumwekea tu mpaka ndani ya ile maisha aliweka na ulinzi. Ndio maana shetani hakuweza kuyagusa maisha yao mpaka alipotafuta lango la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalizie kitu hiki cha mwisho. Ni kitu gani ambacho umekipa bidii ya kukitafuta? Kumbuka kichwa chetu tunasema mtafute Mungu nanyi mtaishi. Wewe katika maisha ambayo Mungu amekupa, bidii yako ipo kwenye kutafuta kitu gani? Jiulize, jijibu mwenyewe. Asante dada Aika. Dada Aika amesema pesa. Wengi tumenyamaza, lakini wengi tunasema katika maisha ambayo Mungu amenipa nitatumia muda mwingi sana kutafuta pesa. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu ni Mathayo 6:21. Mathayo 6:21. Naomba nikuambie hiki kitu mtu wa Mungu. Fedha ni nzuri sana, lakini usipojua ni mbaya sana. Kuna mtu anajiuliza ni kitu gani ambacho hajakijua kwenye fedha. Ngoja nikuonyeshe hapa. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Sasa tuanze kutoa maneno ambayo yana utata kidogo, alafu tutaunganisha sentence. Maneno ambayo yana utata kwenye huu mstari ni hazina na moyo wako kidogo. Anaposema hazina, alikuwa anamaanisha fedha. Tuza hazina, mweka hazina. Alikuwa anamaanisha fedha. Na anaposema moyo wako, kwenye Biblia moyo umekuwa na tafsiri tofauti tofauti. Mahali pengine moyo wako umetafsiriwa kama roho, lakini moyo mahali pengine umetafsiriwa kama nafsi. Sasa hapa huu mstari ulikuwa unazungumza na mtu. Kwa hiyo moyo hapo ulikuwa unatafsiriwa kama nafsi, nafsi ambayo ndio wewe sasa. Sasa nisaidie kitu kimoja.
Kwenye hazina bandika kikaratasi pale pale, alafu andika fedha tayari. Haya, kwenye moyo wako pale jiweke mwenyewe sasa pale, tuunganishe mstari. Kwa kuwa fedha yako ilipo ndipo utakapokuwapo na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa fedha yako ilipo ndipo utakapokuwapo na wewe. Sasa kuna utata hapa. Hivi sisi Mungu alituumba tufuate fedha au fedha itufuate sisi? Nini kimetokea hapa? Haya alikuwa ni madhara ya dhambi. Dhambi ilipotendeka pale bustanini, shetani alichukua uhalali wa kuwa mmiliki wa baadhi ya vitu, fedha ikiwepo. Ndio maana wakati Yesu anajaribiwa, shetani akimwambia nisujudie, nitakupa hivi vitu vyote, vilikuwa chini yake. Lakini Yesu alipokuja kutukomboa, akavirudisha hivi vitu vyote kwake. Sasa fedha ina uwezo wa kukutengenezea maisha ya kuishi. Kumbuka, ukumbwa na Mungu ishi kwa ajili yako, Mungu alikuumba uishi kwa ajili yake. Kwa hiyo kuna aina ya maisha ambayo Mungu anataka uishi. Mungu hakutuumba tuishi ndani ya fedha. Mungu alituumba tuishi ndani yake. Ndio maana ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, kama anasema kwa kuwa fedha yangu ilipo ndipo nitakapokuwepo na mimi, maana yake fedha ina uwezo wa kutengenezea maisha ya kuishi. Kama utajenga uhusiano wako vizuri na Mungu, hutakwepa hiki kitu. Hutakwepa hiki kitu. Shetani aliangalia nitamkamataje huyu mwanadamu ili asiishi yale maisha ambayo Mungu amempa. Akaona nikimpa fedha nitamharibia maisha yake kabisa. Kwa hiyo usipojenga mahusiano yako vizuri na Mungu, fedha itakutengenezea maisha ya kuishi, maisha ambayo yatakuwa ni kinyume kabisa na Mungu. Nikuongezee pia kitu kingine. Fedha ina uwezo wa kukutengenezea kesho yako. Yaani kama Mungu alikuwa anataka mwakani au mwezi ujao uende Dodoma, usipojenga uhusiano wako vizuri na Mungu, unaweza ukapelekwa Arusha. Sasa shida sio kupelekwa Arusha. Shida ni fedha imekupeleka Arusha au Mungu amekupeleka Arusha. Ngoja nikuonyeshe kwenye huu mstari. Turudi darasani, darasa la Kiswahili, wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Kumbe tuko vizuri. Haya. Kwa kuwa hazina yako ilipo wakati gani? Uliopo sasa, ndipo utakapokuwapo na moyo wako lini? Kwa fedha na uwezo wa kutengenezea kesho yako. Usipojenga uhusiano wako vizuri na Mungu, maisha yako yatavurugikiwa kabisa. Na kibaya ni kwamba hutajua. Ukipata nafasi kamsome Petro. Hawakujenga mahusiano yao vizuri na Mungu. Yesu alipowaacha, Petro akasema, lo, mimi Bwana ninaishi na sielewi, natafuta kazi. Akafikiria huku na huku, ngoja nikavue. Alienda kuishi maisha ambayo hayakuwa ya Mungu. Uvuvi wa samaki hayakuwa maisha ya kwao. Kitu gani ambacho kiliwapeleka? Ilikuwa ni fedha. Ilikuwa ni fedha. Siku mmoja Mungu alikutanisha na mtu mmoja. Wakati nakutana naye wala sikuwa najua. Nimalizie na ushuhuda. Wala sikuwa najua. Aliniambia, mdogo wangu mshike sana Mungu. Huyo alikuwa kaka mmoja mzuri sana. Kukuelezea hapa anashindwa. Kwa bahati mbaya familia yake haikuwa na ushuhuda mzuri, lakini alikuwa kaka mzuri kweli. Tabia zake ni nzuri kabisa. Lakini ghafla tabia zake zilibadilika, akawa mtu wa maisha ya ajabu sana. Nami niliposikia kwa kweli kuamini sikuamini. Kuamini sikuamini. Siku moja nikakutana naye, akaniambia, mdogo wangu mshike sana Mungu. Watu wananisema vibaya, watu wabaya sana. Wakati naongea naye ndio akaniambia nilipata kazi mahali, bosi wangu alikuwa na hizi tabia. Sasa nisipokuwa na mimi na hizi tabia kama za kwake, tutakuwa hatuendani. Kwa kama tutakuwa hatuendani, kuna connection hivi, kuna vitu nitapoteza, nitakosa madili. Kwa hiyo ikanibidi niende tu na huyu bosi nishikane na tabia zake hivyo hivyo, ili aweze kuwa ananiita akipata issue za fedha. Fedha ilienda kuwa maisha ya yule mtu kabisa. Na kibatu nikwambie ni kwamba kujua utajua. Kujua utajua, labda ije neema ya Mungu kwako, lakini kujua ni ngumu sana. Na wakati Mungu ananisemesha hiki kitu, akaniambia kati ya watu ambao watapigwa sana kwenye hili eneo ni vijana. Na watapigwa kwa sababu ya kitu kikubwa ambacho Mungu ameweka ndani yao. Kumbuka Biblia inatuambia kwamba huyu kijana ana nguvu. Neno la Mungu limejaa ndani yake na anamshinda mwovu. Kwa hiyo shetani ana uadui mkubwa sana na vijana. Kwa hiyo atapigana kweli kweli, Aitumie hii fedha, kwa sababu huyu kijana si amekataa kujenga mahusiano yake vizuri na Mungu. Atumie hii fedha kuharibu kabisa mahusiano yake na Mungu. Atumie fedha kuua kabisa maisha yake na Mungu. Na si tu vijana, hata pia wazazi. Na kwenye upande wa wazazi, kitu ambacho shetani atakiwinda ni watoto. Hawa watoto wasipate malezi mazuri. Shetani huwa anatafutaga kuua kesho za watu. Kwa akitafuta kizazi ambacho hakitamjua Mungu baadaye, mara nyingi sana atatafuta watoto. Atatafuta watoto. Sasa kumbuka pale bustanini palishawekwa na uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Kwa huo uadui shetani anapigana nao vita kweli kweli. Na watu ambao ana uadui naye ni mimi na wewe ambao tumekubali kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kama hatutajenga mahusiano yetu vizuri na Mungu, Mungu atapiga mpaka watoto, atapiga kila kitu chetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Hili ni somo pale na vitu vingi, lakini kaa vizuri na Mungu, mtafute Mungu, utajifunza vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu, zaidi yako hatuna Mungu mwingine. Umezungumza nasi kwa sauti na lugha ya upole sana. Nasi Mungu tunakuomba, maana umesema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Nami naomba kweli ikatuweke huru, ikatuweke huru katika jina la Yesu. Dhambi zisitushinde. Tukumbushe Bwana juu ya kujenga na kuimarisha mahusiano yetu vizuri na Mungu. Wewe ubaki kuwa Mungu wetu katikati ya bonde la uvuli wa mauti, katikati ya changamoto zote, tukukiri wewe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Barikiwe na Bwana.